Aristote, Aristote. Siku zote nawaambia jamani, Dar es Salaam hamna joto, tafuteni hela. Eh? Hii ni Januari jamani, Aristote. Irene anakuambia kazi yake ni kujua wapi kuna hoteli nzuri aende kuenjoy, wapi kuna chakula kizuri aende ale, wapi kumehappen aende atumie pesa. Tajiri nitunze basi. Aristote anatuzwa hadi sauti nikauke, niongezee basi hata moja, niongezee moja tajiri. Hadi mpaka nirudi na kwa mtamu Aristote. Hizo ni pesa. Acheni makasiriko Aristote, tafuteni pesa Aristote. Tumewashika pabaya. Arusha wapi kumehappen jamani? Ndio tunatoka sasa hivi tunaenda kuzitumia Aristote. Komesha. Bilionea.
Leo nimepitia maswali mbalimbali kutoka Instagram na asilimia kubwa ya watu wanahitaji kufahamu, wanahoji mbona Wema Sepetu ana maadui wengi sana. Of course, Wema Sepetu mpaka sasa hivi maadui zake ambao tunawafahamu rasmi kabisa, kuna Lulu, kuna Irene Uwoya pamoja na watu wengine, lakini maswali haya yameanza baada tu ya tukio ambalo lilitokea siku ya juzi. Of course natumaini kila mmoja atakuwa ameshaitazama hii clip ambayo inamuonesha Wema Sepetu akiwa katika disagreements, akiwa katika marumbano kati yake yeye pamoja na Lulu, bila kumsahau Irene Uwoya. Watu wengi wanajiuliza ni nini haswa kinapelekea Wema Sepetu kuwa na maadui kiasi hiki, au ndo ule msemo unaosema kwamba mti wenye matunda haukosi kupigwa mawe, na Wema Sepetu ndio huo mti wenye matunda. Of course, kama ambavyo unajua, ugomvi wa Lulu pamoja na Wema Sepetu ulianza tu baada ya ile interview ambayo Wema Sepetu alifanya na Mama Kanumba, na kwenye hiyo interview Wema Sepetu akaanza kuchimbua mambo ya zamani sana kuhusiana na Lulu kuhusika katika kifo cha Kanumba, na hilo jambo ndilo ambalo lilimuuzi sana Lulu, na sio Lulu peke yake ambaye alichukizwa. Kuna mashabiki wengi pia walichukizwa, kwa nini Wema aanze kufukua makaburi kwa tukio ambalo lilitokea zamani sana, na anajua kabisa kwamba hilo tukio lilimuumiza kiasi gani Lulu. Kwa nini Wema alianza kufanya hivyo? Hivyo ugomvi ukaanzia hapo. Lakini pia kwa Irene Uwoya pamoja na Wema inasemekana kwamba hawako vizuri, na inasemekana kwamba mara nyingi sana Wema anaonekana kuwa kumuonea wivu sana Irene Uwoya pamoja na mafanikio yake kutoka siku za nyuma. Na kama unakumbuka vizuri, kuna interview alifanyiwa Aristote, akaanza kumkandia Wema Sepetu kwamba anatembea na Uber, hana gari, hana pesa na vitu kama hivyo. Ndipo ambapo ugomvi wa Irene pamoja na Wema Sepetu ukaanza kuwa mkubwa zaidi. Sasa leo hii kuna video ambayo inamuonesha Irene Uwoya akiwa na Aristote, na Aristote ndio chanzo kikubwa kabisa cha ugomvi wa Uwoya pamoja na Wema Sepetu. Sasa maneno ambayo Aristote alikuwa anaongea kupitia hii video, watu wanasema bado Aristote kama anampa majungu Wema Sepetu. Kuna maneno ambayo ameongea humu ndani. Kwanza kabisa amesema kuna baadhi ya watu wana makasiriko kwa sababu Uwoya ana pesa nyingi sana. Hivyo watu wanahisi kwamba haya maneno ambayo Aristote alikuwa anaongea kupitia hii video ni maneno ambayo yanamtumia ujumbe Wema Sepetu direct kabisa, kwa sababu mpaka sasa hivi story ambayo inasemekana ni Wema Sepetu amefulia, na hasira zote hizo za Wema Sepetu ni kutokana na kuwa na pesa, na kufulia kwake kunapelekea kuwa na hasira za haraka zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanaongelea. Itazame hiyo video na una ushauri gani kwa Wema pamoja na Aristote? Kuna comments mbalimbali pale chini, watu wanasema kweli Aristote wewe ni mkorofi, kwa sababu ugomvi wote huu wewe ndio chanzo cha ugomvi wa Wema pamoja na Uwoya. Asante sana, nikushukuru sana kutazama habari hii. Mtangazaji naitwa Hansi David HD kwa habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.